Yaani unajua wote watoto wa Kiafrika wote tuna majeraha ya malezi wote, sababu wote tumenyweshwa uji, pua inazibwa, tunalazimishwa kunywa uji, na wote tulivyochapwa tukilia tunaambiwa kwa nini unalia? Mtu amekupiga na anakuuliza kwa nini unalia, au ukilia anakupiga. Kwa hiyo tulikuwa tunafosiwa pia tukae kimya hata tukiwa na maumivu. Kwa hiyo leo huwezi kunikuta mimi binti wa kike wa Kiafrika nikapigwa na mwanaume nikalia au nikaambia rafiki zangu kwamba mimi nanyanyasika kwenye ndoa yangu, kwa sababu toka niko mdogo mamangu alikuwa ananiadhibu nikilia. Kwa kwenye kichwa changu imejengeka kwamba nikilia nitaadhibiwa. Lakini pia huwezi kunikuta mimi nikakataa ndoa ya mateso, kwa sababu mimi nilikuwa nalishwa chakula nikikataa nazibwa pua nalazimishwa. Kwa mimi siwezi kukataa ndoa ya mateso kwa sababu nimefundishwa mimi kung'ang'ania, acha iniue. Asema ili penzi gumu lakini acha linimuue, linimalize. Ndio tuna fikra hizo yani. Au kusingizia watoto, nakalia watoto sio vigoda. Kwa ile hali mpaka we mwenyewe uje ujitambue, uwasikilize kama hivi matherapist wana saikolojia, uanze sasa uchukue daftari, uanze ujiandike matatizo yako we, uanze kutiki unapotiki, halafu sasa utafute suluhu we mwenyewe, utafute matibabu. Ndio maana kuna watu wanasema jamani, mimi nimejiandikisha naenda zangu therapy kwa sababu mimi nina majeraha mengi sana na sitaki kuzaa mtoto mpaka haya majeraha yangu mimi ya malezi yatakapofanya nini?
Okay.
Na mimi sitaki kuolewa na mtu nikampa mtu tabu, kwa sababu mimi nimekulia katika mazingira ya familia ambayo nimeteseka sana, nimeumizwa sana kisaikolojia. Kwa mpaka mimi nitakapokaa sawa ndipo nitajikabidhi kwa mtoto wa mtu kama mke, au huyu mume anayetaka kunioa anielewe, anijue Lela na majeraha kadha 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 kadha, niende naye kwa staili gani, kuliko mimi natoka damu niende nikamtolee damu na kijana wa watu. Sasa wakute wenye kujitambua namna hii ni wachache sana. Wengi na hii hali yetu ya kutojitambua, tunaolewa, tunazaa watoto ambao nao bado wamefanya nini? Wamejeruhiwa. Na tunakutana na wanaume labda wao hawakujeruhiwa walivyolelewa, tunawajeruhi na sasa wanageuka. Sasa alivyonioa alikuwa yuko sawa, salama salimini, lakini sasa hivi amebadilika, hata simjui tena kama ni mume gani, ni mume wangu. Kuna tabia ambayo mwanaume anaweza akaipata, mwanamke akaipata kutokana na wewe unavyoishi naye. Mwingine anakuwa hana roho ngumu, lakini ukamfundisha kuwa na roho ngumu. Sasa ikiwa wewe unaweza kumfundisha mke kuwa na roho ngumu, ina maana hata tabia yako ya kisaikolojia mbaya unaweza pia kumvika yule mume au mke. Kwa wote nakwambia wote, kiwa wewe, mimi, wote tuna majeraha kutokana na malezi ya mama zetu. Lakini kubwa ni kujua una jeraha gani na ulitibie kistaili gani. Basi.
Na hakuna ambao wamefanikiwa kuondokana na malezi duni?
Wapo, na wote wanajitibu wenyewe. Huwezi kwenda kutibiwa na mamako. Kwanza utakuwa ujue kwamba mimi nimeathiriwa na malezi na uichukie ile hali na utafute therapist wa kukupitisha kuondokana nayo. Mimi wapo wengi watu wanaonipigia simu. Dada, mimi nina shida. Shida gani? Mimi siwezi kucontrol hasira yangu. Mume wangu akiongea neno moja mimi nataka niongee maneno 60. Kidogo kidogo mtu unatafuta utibabu wewe mwenyewe. Tunakupitisha kwenye utibabu, kama ni hizo tuition tunakuingiza mpaka unafikia level ambayo huwezi tena kugombana na mwanaume. Mwanaume akisema wewe maneno yako ni mawili tu, sawa nimekusikia. Sawa asante. Kwa sababu kama wengine wanafundishwa kwamba njia ya kuishi na mwanaume ni kupambana naye. Akikufokea mwambie usinifokee. Hiyo sio njia ya kike. Njia ya kike ni kwamba mwanamume saa nyingine anaweza akawa anakufokea, lakini yuko na kina Mr. Hatib, anataka aonekane kwamba yeye naye ni kidume. Asema mke wake akamfanya nini? Akamsikiliza. Kwa saa zingine anaweza akawa anakufokea kwenye simu akiwa na wenzake. Wewe umemnyima nafasi ya kukufokea akiwa na amani nyumbani, kwa hiyo anakufokea mbele za watu ili ajipatishe hadhi pale mbele ya wenzie. Kwa wewe jibu lako liwe moja tu. Sijui nini, sijui nini, unamwambia sawa, samahani, naomba basi utulie, ukitulia utanipigia simu, ila nisamehe sana baba fulani. Akitulia labda atakuwa peke yake kashajishtukia, kwa sababu kila binadamu ana nafsi mbili, ya kujuta na ya kushukuru. Kwa hiyo akikaa baadaye atajutia, atasema huyu mtu nimeongea naye, lakini mbona mimi kaongea na mimi kistaarabu hivi? Sifai kumfanyia haya. Kwa hiyo nafsi yake itarudi nyuma. Akija sasa kukwambia na wewe unamwambia bwana, inaonekana mimi na wewe tulielewa tofauti. Ila siku nyingine ukiwa unataka kunielekeza mume wangu, hebu njoo unielekeze nyumbani, au ukiwa peke yako hebu nielekeze pale, mimi nimeona haya. Wale wote sasa hivi wanajua kwamba mimi na wewe huwa tunagombana na maneno makali. Sasa kumfikisha mwanamke aliyetoka katika malezi ya Kiafrika hadi hapo ni therapy tu. Hakuna eti kwamba atakunywa kidonge kama Piriton ifanye kazi. Ni apite kwenye malezi yeye mwenyewe ajilee upya. Ndio maana kuna watu wanapenda wakienda wanaenda sijui wanaanzisha ile michezo, oh, kucheza rede. Wamama watu wazima unawakuta wanacheza rede. Wamama watu wazima unawakuta wanabembea, wana Pita kwenye zile za kuburuzika.
Ndio.
Ni kwa sababu wengine walivyokuwa wadogo walikuwa hawaruhusiwi kucheza. Ukifika miaka 7 una mdogo wako, inabidi umemlea, inabidi uchote maji, uchanje kuni, upike, mama yako akirudi jioni ushapika, ushatenga. Kwa muda wa kuwa mtoto uliukosa. Kwa hiyo unaona uwe ukiwa mtu mzima ufanye michezo ya kitoto ili uweze kujitibu ulipokuwa mdogo, ulipokosa ile nafasi ya kucheza. Kwa ukuwa umeshajiona kwamba una umri wa miaka 13 lakini ushajiona mama. Kwa hiyo ukija kuolewa na mwanaume pia bado unataka wewe uwe mama kwa yule mwanaume. Akifanya kitu unaomba, "Ah, wewe mbona unafanya hivi? Usifanye hivi." Sasa mume anasema, "Wewe mbona una act kama mamangu? Usiwe kama mamangu, wewe ni mke wangu, huwezi kunipelekesha." Sasa wewe huoni kama unampelekesha. Wewe unaona kama wewe jiulize, kuna wanawake ambao wanawasusia waume zao kwa sababu waume zao hawaswali.
Ndio.
Hatibu, wewe ukifikisha miaka 14 unaandikiwa dhambi kwa kutokuswali. Usiposwali, mimi na wewe tutaingia motoni au utaingia peke yako?
Utaingia.
Utaingia peke yako, Mwenyezi Mungu akustiri. Utaingia peke yako, na mimi nikikukasirikia au sikukasirikia, kama Mwenyezi Mungu amepanga kukuingiza motoni haijalishi. Kila mtu atajiokoa nafsi yake. Sasa kuna wanawake ambao wanawasusia waume zao mpaka kutishia kunyima mpaka haki za ndoa kwa sababu eti mume haswali. Wewe inakuhusu nini? Ushasema mara hii?
Moja.
Basi.
Timiza wajibu wako.
Wewe swali. Kama yeye haswali mwache. Eti mimi nimegombana naye sana. Kwa nini? Hataki kuswali. Wewe ni mamake. Huyo imamu wa msikiti hagombani na mtu. Kila siku anasema kwenye mimbari, ukihesabu Ijumaa ambazo anasema kuhusu swala ni labda ni 50% ya Ijumaa zote. Mbona hata siku moja hajawahi kususa pale mlangoni akasema waumini leo msiingie maana hamtaki kuswali. Maana waumini ni wengi siku ya Ijumaa. Akasema okay, sasa hivi tunaangalia tu wanaoswali jamaa ndo waingie humu msikitini. Sembuse wewe ndo msusie mtu. Mwache mtu. Wewe kazi yako ni kukumbusha tu, na ukimaliza kukumbusha kazi yako imeisha. Yaani usitake ni kuchukulia vitu kwamba kwa sababu ulizaliwa ukawa unalea wadogo zako basi na huyu mume naye unataka kumlea kama mdogo wako. Wengine hawapendi. Wengine wanaona kama vile unataka kumcontrol. Hawapendi.